Basi na wasalimu nyinyi popote pale mlipo masaa haya ya jioni. Leo hii hapa tuko kwa sababu ya muda mzuri wa kujadili neno la Mungu, neno takatifu la Bwana. Na leo hii tutaongelea kuhusu mada inaitwa wafu. Wafu, je, wanaenda wapi wakifa? Ama ni mtu akifa huwa anaenda wapi? Kwa sababu mara nyingi huwa tunasikia kwamba watu wakisema ya kwamba wanaenda mbinguni moja kwa moja, na wengine pia wanasema ya kwamba haendi mbinguni. Je, ni wapi hapa huwa anaenda? Lakini kabla hatujaingia katika mada yetu siku ya leo, tuweze kufungua mkutano wetu na maombi. Na tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunaombea mkutano huu uwe wa amani na hii mada iweze kuendelea vizuri, na watazamaji wetu waweze kuitazama vyema na waweze kufaulu kuweza kuielewa injili ya Yesu Kristo. Tunaongea kuhusu wafu wanaenda wapi. Bwana, utujulishe kupitia andiko lako takatifu. Tunaombea wanenaji watakaonena mahali hapa, uwe pamoja nao, waongozwe na Roho wako Mtakatifu kunena kuhusu maandiko yako matakatifu. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Basi hapa niko na walimu watatu ambao tutajadili na pamoja na wao. Hapa tuko na mwalimu Dan Kemboi, na vile vile hapa tuko na mwalimu Fred Kiringai, na pia vile vile tuko na mwalimu watatu hapa anaitwa Simon Gathuke, na tutakuwa tukijadili. Na kabla tujaanza, tuweze kuwapatia waweze kuwasalimu ili tuweze kuendelea. Karibu sana.
Anawasalimu wote popote mlipo. Mimi kwa majina naitwa Dan Kemboi. Karibuni sana.
Basi na wasalimu nyote, hamjambo mahali popote mlipo. Tuko hapa Trans Nzoia Kitale, shule ya Trans Nzoia, hapa ndo tunakutanika, tunakuwa na Bible study. Kwa hivyo kama vile tuliweza kuwaelezea, tuko hapa, huwa tunakaa mpaka saa 12 na tukasema tupate nafasi kidogo ya kuweza kujadiliana habari ya wafu. Wafu wanaenda wapi wakifa. Kwa hivyo asanteni. Kwa majina naitwa mtumishi Fred Kirengai. Asanteni.
Basi ni asante. Kwa majina ni Simon Kinyanjui, na ni kweli watu wengi siku hizi hawaelewi mambo ya wafu, mtu akifa anaenda wapi? Ndiposa tukaona ni vyema tuweze kujadiliana na ili watu waweze kupata mwangaza wa jambo hili, kwa sababu tunaona hata watu wanajitolea kufa wakutane na Yesu, na ni kwa kutokuelewa maandiko na kutokuyafahamu. Kwa hivyo tukiyafahamu vyema, mtu akifa anaenda wapi, anagojea nini, itakuwa ni vyema na itakuwa ni jambo la busara. Asanteni.
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba tuko live katika Facebook na pia vile vile unaweza kutufuata katika mtandao wa Toba na Matengenezo katika YouTube. Unaweza kutusubscribe na uweze kutufollow na tutazidi kuimega mkate wa Mungu pamoja. Naam. Moja kwa moja tukiingia katika mada yetu siku ya leo. Leo hii tumesema ya kwamba tutajadili kuhusu wafu. Wakati Adamu alipoasi pale shambani, shamba ya Edeni, na mauti ikaweza kuingia, mwanadamu huwa mauti iliweza kuingia na mwanadamu anakufa ama anaifariki dunia. Je, ni nini huwa kinafanyika baada ya mauti kutokea, baada ya mtu kufa, nini kiweza kinatokea? Mwalimu Kemboi, unaweza kutuambia ni kwa nini, ni nini inafanyika baada ya mtu kufariki dunia? Anapokufa tunasema mtu amelala, hapumui tena, ni nini huwa kinafanyika baadaye?
Oh, shukrani. Kwanza, wakati mtu anapokufa kuna kitu ambacho Mungu anakiondoa kwa mwanadamu.
Ndio.
Ndio tunapata kwamba mtu amefanyaje? Mtu ameweza kufa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 104 mstari wake ni wa 29, kuna maneno ambayo Biblia inatuambia pale. Zaburi 104 mstari wake ni wa 29. Hebu tusome hapo inasemaje?
114, 104 mstari wake ni wa 16, 29.
29.
Inasema hivi, ni kitabu cha Zaburi. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuirudia mafumbi yao.
Asante. Hapo tunaambiwa kwenye kitabu cha Zaburi, ili mwanadamu anapokufa Mungu anaiondoa pumzi, anatenganisha mavumbi na Pumzi, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika udongo na katika ametoka kwenye mafumbi ya ardhi, ili akuwe nafsi hai alipulisiwa pumzi ya uhai. So wakati yenye mwanadamu anapokufa, Mungu anaiondoa ile pumzi ya uhai. Sijui kama nimekujibu ama bado sijakujibu.
Ni kweli kabisa. Mungu anaondoa ile pumzi ambaye anapumua ndani, na tunaona ya kwamba pale alipoumbwa Mungu aliweza kupuliza pumzi yake ndani ya huyu mwanadamu. Na je, wakati ameshakata roho, hii roho inapomrudia Muumba, haswa maandiko kuna mahali inaonyesha kwamba kuna mahali hiyo roho inaenda kuwekwa aidha mbinguni, mwenye alikuwa dhambi inatoka ndani yake anaenda jehanamu ama anaenda mbinguni. Na hii swali ningetaka ijibiwe na ndugu Kiringai. Je, huyu mtu akifa, hii pumzi inaenda mbinguni kwa Mungu mwenye alikuwa ameokoka ameamini, na mwenye alikuwa kwenye dhambi anaenda jehanamu moja kwa moja wakati roho inakata?
Asante sana. Kwanza ningependa kuweza kujibu ile swali, wakati mtu anapoaga ni nini kinatukia? Tunaporudi kitabu cha Mwanzo 2 inasema, ndasoma mstari wa Mwanzo 2 mstari wake wa 8, jinsi mwanadamu alivyoumbwa na baada ya mtu kufa nini inatokea. Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mafumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna mafumbi ya ardhi na ile pumzi, mtu akakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo mtu anapokufa ile mavumbi inarudi kwa mchanga na ile pumzi huwa inarudi kwa Mungu, lakini sio roho. Asante.
Asante. Na nashukuru sana. Umesema ya kwamba sio roho inayoenda mbinguni, na ni roho sio roho inaenda bali ni pumzi. Je, roho kwani inaenda wapi? Roho ya mwanadamu inaenda wapi aliyo ndani yake? Ama mwanadamu hana roho? Tunajua ya kwamba Mungu mwanadamu ana mwili, ana roho na ile kitu inaitwa nini? Hiyo pumzi. Je, roho imo ndani yake huyo mtu ama iko wapi sasa hivi anapokata roho, anapokufa?
Asante. Kama vile tumesikia mtu anapokufa aliweza kutengenezwa kwa mambo mawili, alitengenezwa na mafumbi na pumzi, ikakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo pumzi inapotoka mtu anarudi tu mchanga. Hiyo hii moyo hiyo ni nyama tu inarudi kwa mafumbi. Ile pumzi ndio ya maana inafanya mtu akawa hai.
Ndio.
Asante.
Nisaidie hiyo kidogo.
Asante. Naona
Nikitaka kuongezea pale, mtu anapokufa kama jinsi tumesikia, ametengenezwa na mwanadamu ametengenezwa kwa mambo mawili. Ametengenezwa kwa matope na ako na pumzi ya Mungu ambayo imewekwa kwenye mapua yake. Kwa sababu tunaambiwa uhai wa mwanadamu uko katika miisho ya mapua yake. Na tukisoma katika kitabu cha Zaburi 115 fungu lake la 17,
Sio wafu wamsifio Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
tunaambiwa sio wafu, tumeambiwa kwamba sio wafu wamsifuo Bwana wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hivyo mtu akifa anaingia kwenye hali ya kuwa kimya, anangojea ile siku parapanda italia, hapo ndipo ataweza kurudishiwa ile pumzi ya uhai aamke tena. Kwa hivyo mtu akifa anaingia katika hali ya kimya. Ndio tunaona wale watu ambao wamekufa hawaongei, hawafanyi lolote, wako katika kimya. Asante.
nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kujifunza mambo haya, na kama uko na swali unaweza komenti hapo chini, tutaona swali lako na kuweza kukujibu moja kwa moja. Usije ukasema ya kwamba unaweza kuwa na andiko ya kwamba walimu venye wanavyozidi kufundisha. Tunaomba ukaweze kuweka komenti yako hapo na tutasoma jibu lako na tuweze kuliangalia katika maandiko. Naam, tunakuja hapa katika mtu. Kuna kifo cha mtu ambaye ameamini na kifo cha mwenye dhambi katika hali ya kufa. Kuna vile kunakuwa na tofauti ya hiyo watu wawili.
Shukrani kabisa kabisa. Katika Biblia Mungu ameweza kutupatia mwongozo. Kuna mtu mwenye amekufa akiwa mwenye dhambi na kuna mtu mwenye amekufa akiwa mwenye haki, yaani alifanywa haki ya Kristo. Hii vikundi viwili wote wako kaburini. Ukisoma kitabu cha John 5:28, Biblia inasema kwamba msije mkastajabie maneno haya, maana saa inakuja ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti ya Bwana.
Wale waliotenda mema katika ufuo ya uzima, wale waliotenda mabaya katika ufuo ya hukumu. Watu wote mwenye dhambi na mwenye haki wakifa, wote wanaenda kaburini. Ile mtu huwa anazikwa, anaenda. Ndio unaona tunaambiwa ndugu Peter kwamba tunaenda mazishi ya mtu fulani. Huyu mtu ndio tunaenda kumzika. Huyu mtu tukimzika, ile pumzi ya uhai huwa inamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa hiyo pumzi ya uhai mwenye anaweza kurudisha ni Mwenyezi Mungu. Ndio unaona Lazaro wakati alipokufa, baada ya siku 4 Yesu alienda akaomba. Aliomba nani? Mungu. Ili pumzi ya uhai ifanyaje? Imrudie. Wakati Dorcas, ule mama mwenye matendo mazuri, alipokufa, Petro alienda akamuombea, akaomba. Alipoomba Mungu akarudisha ile pumzi ya uhai. Hii pumzi ya uhai ambayo tunazungumzia, na Dania ndugu Simon ametuambia huwa Mungu alipuliza kwa mapua, si ni kweli eh? Hiyo pumzi yenye Mungu alipuliza kwa mapua inaitwa roho ya Mungu. Unaona eh? Sasa Mungu anaitoa. Ukisoma kitabu cha Zaburi, kitabu cha Ayubu 27 verse 3, Mungu ameweka roho wake kwenye mapua yetu. Wakati inapotolewa inamrudia Mungu. Na hebu acha nisome andiko moja alafu nipeane swali kwa mtu mwingine. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17:17. Wafalme wa Kwanza 17:17, acha nisome hapa.
Wafalme wa Kwanza 17:17. Ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena.
Asante. Huyu ni Elisha alikuwa ametabiria mama mmoja akapata mtoto, lakini tunaambiwa kwamba yule mtoto tena alikuja akafanyaje? Akafa. Huyu mama akawa anaugua sana. Tunaambiwa kwamba huyu mtoto alipougua, tunaambiwa ile pumzi yake ilitoka. Ukiteremka pale chini unasikia alikufa. Elia alienda akamuombea, ile pumzi ikafanyaje? Ikamrudia. Aliomba nani? Aliomba kwa Mungu, Mungu akarudisha ile pumzi ya uhai ambayo tunaitwa roho. Ndio ukisoma Ayubu kitabu cha Mhubiri 12:7 inasema ati mavumbi urudi mavumbini na roho imrudie nani? Mungu. Sasa hii roho ya mwenye dhambi na mwenye haki, na Daniel swali yako ilikuwa hapo, iko wapi yote? Kwa sababu wengine wanasema mtu akifa roho yake inaenda wapi? Kuchomeka mwenye dhambi. Mwingine anasema, mwingine kuna penye wameweka mbinguni mahali pazuri. Unaona eh? Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 12:12 kuna vile na Biblia inasema roho zote ama pumzi yote ambayo tunapumua hii iko mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye ana uwezo wa kurudisha. Mtu akifa endingi jehanamu. Hebu soma 12:12 kitabu cha Ayubu.
12:12 nasema wazee ndio walio na hekima.
12:10.
12:10 ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mikononi mwake na pumzi za wanadamu wote.
Naam. Asante. Unaona, pumzi ya wanadamu wote iko mikononi mwa Mungu. Wakati mtu anapokufa ile pumzi inamrudia Mungu, ya mwenye dhambi na mwenye haki. Ndio unaona Yesu anasema kwenye kitabu cha Thesalonike 4:16, wakati tarumbeta itakapolia wafu watafufuliwa. Nani atarudishia pumzi? Ni Kristo. Unaona eh? Sasa watarudishiwa kwa sababu ilienda kwa nani? Kwa Mungu. Mtu akifa leo hawezi enda kaburi, hawezi enda mbinguni. Anarudi wapi? Mavumbini. Na hakuna mwenye anaenda jehanamu.
Asante sana, nashukuru kuna kwa vile mnavyozidi kuchambua maandiko. Niko na swali lingine hapa, niseme ya kwamba kuna umuhimu wa mtu akifa kuzikwa vizuri, kwa sababu watu wengine wanasema ya kwamba mimi naenda kanisani ndio nizikwe vizuri. Je, huyu mtu ambaye anaenda kanisani ili apate kuzikwa vizuri na mwenye haende kanisani na maybe anaanguka baharini, analiwa na fisi, samaki ama anaozea kwa barabara. Nauliza, je, kuna utofauti gani ya kuzikwa vyema kwa ajili ya ile labda siku ya ufufuo? Kwa sababu watu wengine wanadhani ya kwamba kwenda kanisani na kuzikwa vizuri kuna uhusiano mzuri na Mungu. Kuna jambo lolote ambalo linahusiana kati ya maziko na imani ya mtu katika kati yake na yeye na Mungu?
Asante sana, ni swali nzuri. Kusika mtu ni jambo la rahisi na ni jambo ambalo pia tunasema sio kumtupa, tuseme mtu atupwe, lakini huwa wanasema ni heshima ya mwisho. Lakini tukisoma maandiko kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 21, watu wanamfikiria mtu aliyekufa kwa heshima nyingi sana, na hata wanazikwa na viatu ya, na hata wengine wanazikwa na suit, Na hata masanduku wanatumia masanduku ya pesa ghali. Ukisoma Ayubu 21 14 21 inasema,
Wanaomfikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
asante sana, inasema wanaomfikiria heshima wala yeye hajui, kwa sababu mtu akifa mawazo inapotea, hajui kwake, hajui mahali alikuwa anaishi. Unasikia kama upande wa West unasikia ati aende kwanza mahali alikuwa anafanya kazi, aende sijui ajengewe nyumba, lakini yeye hajui. Lakini sijasema mtu atupwe, anaweza kushikwa tu kwa njia ambayo ni rahisi bila kutumia gharama nyingi, kwa sababu yeye hajui, yeye ni maiti, ni sawa tu na mtu hajui chochote. Kwa hivyo akishikwa tu kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo si haitatumia pesa mingi, kwa sababu wakati wetu watu wanapenda waliokufa kuliko walio, pesa nyingi zinatumiwa kwa waliokufa kuliko kwa walio hai. Kwa hivyo yeye hajui chochote. Kwa hivyo ningefikiria wale wanaenda kanisa kwa sababu ya kusikwa vizuri, kwanza ningependa mtu akikufa hana tofauti na mnyama. Penye mbwa anakufa na penye mtu anakufa wanakufa, kifo ni sawa. Lakini sijasema wasikwe, sijasema hivyo. Nastahili kusikwa, sio wazike kama kuna mtu alikuwa anaitwa Makesi anazika watu sijui wangapi. Kwa hiyo hapana, semi wasikwe hivyo. Kwa hivyo kuna heshima, labda kama kuna mzee anaweza ongezea hapo.
Basi ni asante kuhusu mtu kwenda kanisani ndio azikwe. Tuseme ile kitu kinafanya mtu azikwe ni kwa sababu amekufa. Ni kama vile tuseme katika hali ya usafi, tunaona tunaweka mtu kwa jeneza, sababu hatuwezi ukashika mtu aliyekufa, kuna magonjwa mengi. Mtu akifa aidha anaenda kanisa ama haendi kanisa, lazima azikwe. Na Biblia inasema mtu akifa arudishwe kwenye mavumbi, azikwe. Ile kitu tunaona tofauti siku hizi ni vile watu wanasema mtu anapoenda kuzikwa ni harusi yake ya mwisho. Hiyo ndio mimi naona tofauti kubwa sana. Mazishi na harusi ni vitu mbili tofauti. Wakati wa mazishi ni wakati wa huzuni, wakati wa harusi ni wakati wa furaha. Nafikiri hapo ndio shetani amepiga watu chenga kidogo, kwa sababu tunaona mtu anataka kufa ndio awekewe neti pale kwenye jeneza, aambiwe ni harusi yake ya mwisho, lakini sivyo ilivyo kabisa. Harusi ni ya kijana na msichana ambao wanaoana waanze familia kama jinsi ilivyokuwa Edeni. Mtu anapokufa ni dhambi zinafanya tukufe. Aidha uwe ni pastor, uwe ni mtu uwe ni kanisa, sisi wote tunakufa dhambi ya Adam. Kwa hivyo kile kingefanya vizuri sana mtu akifa ni ukufe ukiwa ndani ya Kristo. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12.
Inasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri.
22:12. Tazama naja upesi. 12.
22:12. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ni asante sana. Tunaona mtu atakapokufa, mtu atalipwa kazi aliyokuwa akiifanya. Tabia yote nzuri uliyokuwa nayo duniani na inaambatana na neno la Mungu, hiyo ukikufa utafufuka nayo. Lakini kazi yote mbaya ukifa ukiwa na tabia mbovu, kazi ambayo si ya haki, hiyo itafanya uende motoni. Kwa hivyo tuende kanisani, tufuate vile Biblia inasema, ndio tukifa tufufuke pamoja na Kristo na tufufuliwe na Kristo. Asante.
Nashukuru vile mnazidi kuichambua hii mada kuhusu wafu wanakufa wakienda wapi. Na mtazamaji, unapozidi kututumia jumbe zako za kutupongeza, pia unaweza weka swali lako mahali pale ili tuweze kulijadili kabla hatujatoka mitaboni. Basi swali lingine ni kwenyu walimu, kuhusiana na kuna dini nyingi hapa duniani. Mtu anapokufa huwa anafanyiwa ibada maalum hata ndani ya makanisa. Mtu anapelekwa kanisani hakuwa amebatizwa, anaambiwa ya kwamba anaweza batizwa, na kuna dini inafanya namna hii. Je, huyu ambaye amekufa kumfanyia ibada ndani ya kanisa, kumbatiza, je, katika maandiko inaongea kuhusu nini mambo haya? Kuna uwezekano mtu akifa anaweza pelekwa katika kanisa afanyiwe ibada, abatizwe na hata kufanyiwa mambo mengine tunaona wakifanyiwa katika ndani ya makanisa mahali patakatifu. Mwalimu Kiboi ama ni Kiringai, karibu.
Asante sana. Nataka kusema ya kwamba mtu aliyekufa na aliye hai ni kama askari na mwizi, yaani hawashikani. Na ile andiko ambayo ningependa kusoma ni kitabu cha Marko. Kuna maandiko machache sana. Mtu akikufa, wakati uko hai ndio unaweza kutengeneza maisha yako, lakini ukikufa Hakuna ibada yoyote ambayo unaweza kufanyiwa. Na hata Mungu alikuwa amekataa katika Agano la Kale, alisema mtu ambaye aliyekufa hata msishike, msimkaribie, hata asije katika nyumba ya ibada, asihusishwe na ibada yoyote. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Marko 2, nasoma tu maneno machache hapo, 12, samahani, mstari wake wa 27 inasema hivi: yeye sio Mungu wa wafu, mbali walio hai, vivyo mapotea sana. Kwa hivyo Mungu sio Mungu waliokufa. Kwa hivyo Mungu, mtu saizi anaweza kutengeneza maisha yake. Ndio ukisoma katika Biblia inasema ya kwamba baada ya watu kuhubiria ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, Yesu anasema heri wafao katika Bwana, maana matendo yao inafaa nini? Inawafuata. Kwa hivyo saizi unaweza kutengeneza njia zako ukiwa hai, kwa sababu ukikufa hakuna ibada unastahili kufanyiwa. Yaani wakati mtu anapoenda kuzikwa kenye inafanyika, wanahubiria walio hai, lakini sio mtu amefanya nini. Lakini kwenda kumpatiza, hiyo ni marufuku kwa Biblia.
Asante sana. Nashukuru. Kuna mwingine anaweza ongezea kidogo bwana? Yes, karibu.
Basi ni vizuri kama vile tumesikia kwamba kuna watu mtu akifa na kuwa na maana nyingi sana. Na kwa mfano makanisa yanayojiita Protestant, kuna mambo ambayo alikuja akakatana nayo. Kwa mfano kuna ibada za wafu. Mtu akifa hafanyiwi ibada yoyote. Lakini kama vile mahubiri yanayofanyika mtu anapokufa inahubiriwa kwa ajili ya wale walio hai. Kwa sababu tumesikia mtu akifa anakuwa katika kimya na hasikii jambo lolote katika kitabu hicho cha Zaburi 115. Na pia kuna mafundisho yanayosema mtu akifa anaenda kuteswa mahali, na aidha aombewe na bishop ama padri ndio atolewe mahali pale pa kuteswa, ndio aweze kuombewa atolewe mahali pale panaitwa purgatory ama limbo. Kwa hivyo hiyo sio imani ambayo iko ndani ya Biblia, lakini ilikuwa ni imani ya kishenzi ya zamani. Lakini mtu akifa faili yake inakuanga imefungwa, mambo yake mpaka hapo mahali alikuwa amefikisha imefika mwisho, anangojea tu mpaka siku ya hukumu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha mtu ambaye amekufa, isipokuwa Yesu peke yake ndiye alibadilisha hali ya watu waliokuwa wamekufa katika dhambi wakahuhika katika haki. Lakini ukifa kifo hiki cha mwili, ndugu yangu na dada yangu, hakuna lingine tunaloweza tukafanya katika ulimwengu uweze kukubalika na Mungu ama uweze kukataliwa na Mungu. Unakuanga mwisho wako umefika. Kwa hivyo ukiwa hai, tengeneza mambo yako na Mungu. Asante.
Nashukuru sana kwa sababu ya swali hilo kwamba mtu kufanyiwa misa ama kufanyiwa ibada ndani ya kanisa akiwa amefariki dunia ama ubatizo wowote ule. Kwa hivyo tumkaambiwa ya kwamba hana jambo lolote linaweza badilisha maisha yake akiwa ameshakufa, kwa sababu tayari mambo yake yameshakwisha. Walimu, ningetaka mnijibu hili swali kwa sababu mara nyingi kuna mfano mmoja ambao Yesu Kristo alipeana akiwa hapa duniani kuhusu tajiri na Lazaro. Na wakati Lazaro aliweza kufariki dunia na tajiri akafariki dunia, tunaona ya kwamba watu wengi Yesu alipeana mfano akasema Lazaro alichukuliwa akaenda mbinguni na akakaa mahali pazuri katika kifua cha Ibrahimu. Alafu kisha tukaona ya kwamba huyu anaitwa tajiri alienda Jehanamu kuungua. Je, mnaweza kusema kwamba wakati mtu amekufa haendingi mbinguni moja kwa moja kukaa katika kifua ya Ibrahimu, naye mwenye dhambi haendi moja kwa moja kukaa katika Jehanamu kule? Kwa sababu tunamuona pia tajiri anatumanisha kwa Lazaro apewe angalau tone la maji, kisha anasema nitumanishie wale walio kule duniani wasiweze kuja huku, kumaanisha kwamba wakati walikufa moja kwa moja walienda mbinguni na huyu akaenda Jehanamu. Mnaweza semaje kuhusu hili andiko, kwa sababu liko wazi kabisa?
Oh, shukurani sana. Hiyo ni kitabu cha Luka 16.
23.
Ya kwanza, hiyo ni mfano Yesu alikuwa anatoa. Unaona eh? Ambaye itakuwa itafanyika siku za mwisho. Unaona, anasema palikuwa ni mfano. So mfano huyo itafanyika siku za mwisho, si kwamba ule tajiri alikuwa anamwakilisha mtu mwenye, ule maskini alikuwa anawakilisha mtu mwenye haki. Wakati mwenye haki anapokufa, hiyo siku za mwisho, wakati atakapofufuliwa, atafananishwa na kama na ule Lazaro ambaye aliwekwa kwenye kifua cha nani?
Ibrahim.
Kwa sababu tukisema sisi wote sasa tunakufa na tunaenda kifua cha Ibrahimu, kwani kifua cha Ibrahimu ni kubwa kiasi gani?
Ile kifua ilikuwa inafananishwa na ile maisha mazuri ambayo tutaweza kuishi baada ya paradiso kule. Kwa sababu gani? Watu wote wakifa saa hii, hebu nisomee Wathesalonike 4:16. Biblia inasema Yesu atakapokuja atafufua wenye haki. Wenye haki wako kaburini, hawaendi huko nini? Huko paradise. Na hata Daudi alikuwa mwenye haki na tutamuona saa hii ako wapi. Kitabu cha Thesalonike 4:16 inasemaje?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Asante, simama tu hapo. Unasikia hawa waliokufa katika Kristo watafanyaje? Watafufuliwa. Kumaanisha wako wapi? Makaburini, hawaendi mbinguni. Hapo inasema waliokufa katika Kristo. Sasa hao wenye wamekufa katika Kristo ndio Yesu anafananishwa na Lazaro. Siku za mwisho wataingia katika paradiso, yaani wakae katika maisha mazuri. Huyu tajiri anawakilisha na waofu ambao walikataa kumwamini Kristo, watahukumiwa katika ziwa la moto siku za mwisho. Lakini saa hii hawakuna ati akifa atanaenda paradiso, hapana. Wote wako wapi? Makaburini, mpaka siku yenye Yesu atarudi ndio aweze kuwapatia uzima wa milele.
Asante sana. Kuna mwingine anaweza ongeza jambo hili, Bwana Simon ama Kiringai, unataka kusema, alafu upatie Bwana Simon.
Langu tu ni kuongezea kusema ya kwamba mtu anapokufa huwa haendi mbinguni. Kuna andiko huwa tunasoma inasema ya kwamba ati Kristo atakapokuja, katika kitabu cha Yohana 5 mstari wako 28 inasema ya kwamba mstaajabie maneno haya, saa ya aja ambao watu wote wako ndani ya makaburi. Kwa hivyo Yesu atakapokuja, kama watu wanaenda mbinguni, atakuja kufanya nini? Na watu tayari wako mbinguni. Hebu tusome hiyo andiko inasemaje? Inasema mstaajabie maneno, na inanyesha, lakini tutaendelea tu. Inasemaje?
Inasema Yohana 5:28, msistajabie maneno haya, kwa maana nawaambia saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao waliofanya mema kwa ufuo ya uzima, na waliotenda mabaya kwa ufuo ya hukumu.
Asante sana. Inasema mstaajabie maana saa ya aja ambao watu wote wako wapi?
Makaburini.
Makaburini. Kwa hivyo watu, hakuna mtu ameshaienda mbinguni. Mtu akikufa wanakaa kwa mafumbi, wanaongojea tarumbeta. Wengine wapokee uzima wa milele, wa ufufuo wa uzima, na wengine hukumu na kupotea milele. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye ameshaienda mbinguni. Wanaongojea wote siku ile Kristo atakapokuja. Labda
Ndiyo, ni asante kwa sababu ya huo mfano wa tajiri na Lazaro. Na tunapoingia ndani kwa ule mfano tunaona ya kwamba Lazaro alikuwa ni mtu maskini, amejawa na vinonda, analambwa na mbwa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu amepitia changamoto nyingi kwa mujibu wa maandiko. Naye tajiri alikuwa anakula kwa anasa na anafanya mambo yake, lakini Yesu akatoa ukiwa kama mfano. Wakati walipokufa, Lazaro alikubalika, naye yule tajiri kwa sababu alikuwa anakula kwa anasa akaweza kukataliwa. Hivyo tukaona yule maskini Lazaro alienda kwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa hivyo inafaa tujifunze tabia ya Ibrahimu penye Ibrahimu ako. Kwa sababu tunaona Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kutii na kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo naye Lazaro tunapoambiwa kuhusu yeye alikuwa maskini na alikuwa na vinonda na alambwa na mbwa, hakuna Mkristo angependa kuwa katika ile hali. Wote tungependa kuwa watu ambao wako na afya nzuri na watu ambao ni wazima. Lakini Lazaro anawakilisha wale watu ambao wako na shida nyingi na hawafikii neno la Mungu na wanalitamani. Naye tajiri anasimamia wale watu ambao wanaogelea katika neno la Mungu lakini hawana shughuli nalo. Mtu anajua Biblia lakini anafanya kinyume cha Biblia. Hao watu wote wataenda motoni kwa sababu wao wanakula chakula cha kiroho, wanashiba, lakini hawafikishii wengine. Naye Lazaro huku watu huku nje wanateseka, hawana mtu wa kuwafikishia Injili. Kwa hivyo kuna shida kubwa. Na ndiposa Yesu akasema kwenye Biblia kwamba nyakati za mwisho wale watakao kubalika wengi watakuwa ni makahaba na watoza ushuru, kwa sababu hawana mtu wa kuweza kuwafikishia neno la Mungu. Lakini wale ambao wamefikishiwa neno la Mungu hawana maana nalo, wanalitumia vibaya. Kwa hivyo inafaa tuwe watiifu kama Ibrahimu, jinsi alivyotii sheria za Mungu, na pia akawafundisha wale waliokuwa nyuma mbele yake watakao kuja uzazi wake kuwa watiifu na wenye kutii neno la Mungu. Na ni kweli Ibrahimu kifua chake kama vile tumeelezewa, ukifikiria kwa mawazo ya binadamu, wanadamu wote waweze wakatoshea kwenye kifua cha Ibrahimu, lakini tujue aliambiwa uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Kwa hivyo hata sisi ni mazao ya Ibrahimu, yeye ndiye baba wa imani.
Kwa hivyo ikiwa utaweza kuwa watiifu kama yeye, Yesu atakaporudi ataweza kuwa pamoja nasi na ataweza kutuongoza. Asante.
Nashukuru sana kwa hilo swali kwa sababu tumeshaelewa kuna watu wengine huwa wanajishikilia katika hilo andiko na kusema ya kwamba moja kwa moja mtu akifa huwa anaenda mbinguni. Swali langu kabla tutakamilisha mada ya siku ya leo ni kwamba ukiangalia venye tumekaa hapa hivi, sisi wote sisi, hakuna mwenye anaogopa mwingine, hakuna mwenye ana wasiwasi na kusalimia wala kuguza mwingine. Na mtu anapofariki dunia, hata maandiko inasema ya kwamba huyu mtu huwa najisi, hata vitu ambazo wako nazo zinakuwa najisi pia. Katika kitabu cha Hagai 2 mstari wa 13 inasema ya kwamba anapokufa anakuwa najisi, na kumguza we utanajisika pia. Je, unaweza kutuambia ama mweza kutueleza haswa ni kwa nini mtu ananajisika punde tu anapofariki dunia, na vitu zake kwa nini zinanajisika na sio vitu zimeangamia ama zimefariki, ni yeye amefariki? Katika Hagai, kitabu cha Hagai 2:13 inasemaje?
2:13. Ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kuguza maiti, akiguza kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi? Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa najisi.
Hiyo swali ndio nataka mlijibu siku ya leo, kwa sababu ni nini kinachofanyika mtu anapofariki dunia anakuwa najisi? Hata ukisoma katika vitabu vilivyo katika kitabu cha Walawi, Hesabu, kule vitabu sheria za Musa, ungegusa maiti hata kama ya kwamba huyu mtu alikuwa mtakatifu. Ni nini huwa kinatokea ili mtu aweze kunajisika na vitu alizo nazo? Nani anaweza kujibu hili swali? Bwana Kemboi, uko karibu na mimi sasa, unaweza liguzia kidogo alafu tuweze kusikia kutoka kwa wengine, kwa sababu mada ya siku ya leo. Na mtazamaji, unapozidi kututazama unaweza kututumia ujumbe mahali pale, tunagojea alafu tuweze kusoma jumbe zenu na kujibu maswali yenu. Unaweza komenti hapo pia, ukilike page ya Toba na Matengenezo katika YouTube, na tutashukuru sana. Asante, karibu.
Kwanza ndugu yangu, asante sana kwa kitabu cha Hagai 2:13. Katika Israeli Mungu alikuwa amepeana utaratibu ya kuzikana, ama mtu akifa, hata alikuwa hata si mtu tu ndio alikuwa mpaka wale wanyama wanajisi. Mungu alikuwa amesema hata msiguze mizoga zao. Mungu alikuwa ametoa sheria fulani ya kwamba wale watu watakuwa najisi mpaka ile vitu zao ni najisi, ndio msije mkaguza. Lakini hiyo ni sheria ambayo Waisraeli walikuwa wamewekewa. Unaona eh? Lakini katika Agano Jipya tunaona mfano mzuri ya kwamba kuna Yesu Kristo mwenyewe wakati ambapo alipokufa, tunaona kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Alienda akachukua ule mwili wa Yesu, akashika ule mwili wa Yesu, akamfunga sanda, akamsungusha vizuri, akaubeba akaenda weka wapi? Kaburini. Unaona eh? Kulingana na ile sheria ya Wayahudi haingestahili. Unaona eh? Lakini sasa katika Agano Jipya tunaambiwa kwamba huyu mtu akifa sasa nuru zaidi imekuja. Ile kitabu ambayo ndugu yetu ametusomea ya kwamba mtu anapokufa Mungu tena ana ushirikiano naye, mambo yake yamefanyaje? Yameisha. Mungu ana ushirikiano naye, hata umshike ama usimuguze, huyo Mungu hana naye kitu. Kwa sababu gani? Sasa hii Mungu angalia ile sheria ya Wayahudi yenye walikuwa wamewekewa kwamba ukishika najisika. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa maana matendo yao yafuatana na wao. Unaona, sasa ukifa ukiwa mwizi, usitarajie ufutufuke ukiwa pasta. Utafuka ukiwa nini? Mwizi, kwa sababu ile matendo yake amefanyaje? Hauwezi badilishwa hata wakuzika kwa design gani, hata waguguza ama wasipoguguza, bado ile matendo yako haiwezi kubadilisha. Naam.
Asante sana. Kuna mwenye anaweza ongea kabla tujaweza kufunga ratiba?
Basi ni vizuri kuhusu kuwa najisi baada ya kuguza aidha mtu aliyekufa, mnyama aliyekufa. Na katika Israeli hata ungekanyanga kinyesi cha mnyama ulikuwa najisi, kwa sababu ni mambo mengi yaliyokuwa yamewekwa sheria na Musa kwa sababu ya usafi. Baada ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri na kukaa mahala pamoja wakiwa wengi, walifundishwa sheria za kuwa wasafi Na ili wasiweze kupatwa na magonjwa, kwa sababu Mungu aliwapenda. Na nikasema kama jinsi huwa mtu akifa anazikwa kwenye jeneza ndio wasiguzwe na watu, ni mengi yaliwekwa kwa sababu ya usafi. Na ukisoma katika kitabu hicho cha Mambo ya Walawi 11:25 25
11:25 inasema hivi: na mtu awe yote atakayechukua chochote cha mizoga yao atafua nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni.
Ni asante sana. Tunaona mtu yote ambaye angeguza kitu chochote ambacho ni mzoga alikuwa ameshauriwa kwanza mambo ya usafi. Nguo zenye alitumia, mwili wake angeosha na akuwe msafi, ndio kama kungekuwa na ule ugonjwa ambao unaambukizanwa kupitia ile mizoga, aweze kuwa ni msafi na hawezi akaambukiza mkutano wa wana wa Israeli. Na jambo hili katika siku zetu ni jinsi lilivyo tu, mtu kuwa najisi. Sana sana mtu ananajisika kupitia kwa dhambi, na mtu anapoingiana na watenda dhambi wakati wetu wa sasa huwa ananajisika katika hali yake ya kiroho. Kwa hivyo kama jinsi wale walivyokuwa wanajiepusha na maiti, vitu ambavyo vimekufa, nasi katika hali ya kiroho wakati wetu tunaambiwa ni vizuri tujiepushe na dhambi, na pia tujiepushe na wale watu wanaotenda dhambi, ili tusiwe najisi kwa sababu ya zile dhambi ambazo ziko na wanadamu. Ikiwa si tutakuwa wasafi katika hali ya haki ya Kristo, ni lazima tuweze kujiepusha kunajisika na dhambi. Hiyo ndiyo maana yake kwa wakati wa Agano Jipya. Tusiwe tunajisike na dhambi, tusije tukakataliwa na Kristo. Wale nao walikuwa wanajisika na yale mambo waliokuwa wanaguza, kwa sababu ile ilikuwa ni kivuli. Sasa sisi tuko kwa nuru kama ya jua, tunaona kila kitu. Na hata kulikuwa na pesa pia najisi. Hata mtu angetoa pesa, labda ameuza mbwa, pesa ya ukahaba ilikuwa yote ni najisi. Na tunaona hata wakati wetu ni kweli, mtu hawezi akawa mwizi tena alete pesa yake ikafanye kazi ya Mungu. Huwezi ukaenda ukafanya ukahaba tena pesa ikuje ifanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo hata leo kuna vitu ambavyo bado ni najisi ambazo Mungu hawezi akazikubali. Na ndiposa hili inatakikana wale watu ambao ni wa kanisa wajaribu sana kujiepusha na fedha ya aibu na mali iliyo najisi, na pia mambo ya wafu ijaribu kupunguzwa gharama, ikuwe gharama rahisi, na isikuwe kama mtu akifa ni kitu cha kufurahisha. Mtu akifa ushirika wake na Mungu na wanadamu umekatika, anagojea hukumu, akubalike ama akataliwe. Asante.
Ni asante sana. Tunashukuru kwa sababu ya jibu ya swali hilo, na nashukuru kwa sababu ameeleza vizuri. Umesikia kwamba sasa hivi ule unajisi wa maiti haupo tena, unajisi umebaki katika dhambi, na hatutaweza kuendelea tena kwa sababu ya muda na wakati. Na kabla tujafunga, kuna swali hapa, labda kuna mtu ameuliza swali, tuangalie katika comment, na naona ya kwamba hatuna swali, hatuna mtu ameuliza swali kwa sasa hivi. Ni watu wanazidi kusema wanatufuatilia vizuri, ni kazi njema, na tungependa baadaye usikome, jibu maswali. Aha, kuna mmoja hapa ameuliza swali ya kwamba, wacha niweze kulisoma vizuri hapa, anaitwa Paulo Ochieku. Paulo Ochieku anauliza kwa sababu mwili huo umeharibika. Swali lake nafikiri amewachia hapo, hajazidi kuuliza swali lingine, ameuliza kwa sababu mwili huo umeharibika. Kwa hivyo sidhani ya kwamba hilo swali amelikamilisha vizuri, ameliwacha hivyo, na nafikiri ya kwamba angeliuliza swali lenyewe vizuri tungeweza kulijibu, lakini kwa sababu ya muda na wakati tunafikiria kwamba tutakutana katika mada hiyo ingine inayofuata. Uzidi kutufuata na kuuliza maswali. Tunarudi na mada inaitwa ubatizo, tujue hasa ubatizo ni nini, na tutazidi kuelimishana. Na niweze kurudishia kipasa sauti kwa Fred Kiringai aweze kutufungia kwa maombi. Karibu.
Basi asanteni sana, tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Nafikiri kama vile tumeweza kuelezewa, tutakuwa na mada ya ubatizo katika wiki inayokuja, alafu pia tutakuwa na climate change, mada ya climate change Tutakuwa nayo siku hiyo Sabato ijayo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Nafikiri masaa kama haya atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuongea nanyi moja kwa moja, na kama kutakuwa na swali itakuwa ni vizuri tuweze kujadiliana kwa pamoja na ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Basi acha tushukuru, alafu itakuwa ni vizuri. Baba, tunakushukuru, tunasema asanti kwa ajili umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumeweza kushare na ndugu zetu mahali tofauti tofauti. Tunaomba ipate nafasi katika maisha yao. Tunaomba uwe pamoja nasi kwa ajili ya masaa ambayo imesalia, uzidi kutufikishia baraka na utakaso, na ni katika jina la Kristo tumeshukuru. Amina. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bye.